Fanya vizuri, naahidi kutoa zawadi katika jimbo la Wingwi.
Mheshimiwa Mbunge safi.
Safi sana.
Na Mheshimiwa Afisa Mdhamin, nikwambie kwamba kwa wilaya ya Micheweni, kwa upande wa mitihani katika wilaya mzima ya Micheweni, jimbo la Wingwi tumekuwa tukifanya vizuri,
Naam, kweli kabisa.
na miongoni mwa skuli ambayo inafanya vizuri ni pamoja na skuli ya Wingwi. Sasa kama viongozi wenu tutafarajika na tutaona vizuri kuona kwamba nafasi hizi, sifa hii nzuri inaendelea kubakia na inaendelea kupanda, na hizi jitihada tunazochukua pamoja na viongozi wengine ni kuhakikisha kwamba nafasi hii ya kwanza au nafasi hizi bora ambazo tunapata jimbo la Wingwi inaendelea kubakia. Tunayo mikakati mbalimbali kama viongozi kuhakikisha kwamba jimbo la Wingwi tunaendelea kuwa kinara wa kutoa matokeo mazuri kwa vijana wetu. Mimi kama mbunge sasa hivi, muda si mrefu, kuna changamoto ya skuli ya msingi pale Mapofu, maandalizi. Tulikutana na DC pamoja na mwakilishi kuzungumzia swala hilo, lakini tukampata katibu mkuu Wizara ya Elimu akatutaka sisi kama viongozi tutoe support pale. Mimi kama mbunge sasa hivi tayari nimeshatenga milioni 5 kwa ajili ya kuisupport skuli ya maandalizi Mapofu, na Wizara ya Elimu chini ya katibu mkuu na afisa mdhamini wakatuahidi kwamba ambapo tutaitekeleza skuli ile basi wao wataichukua, na wakatuahidi Januari watoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wataanza kupata elimu katika skuli ya maandalizi Mapofu. Hizi zote ni jitihada za kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafanya vizuri. Nyinyi kesho, kama alivyosema afisa mdhamini, tunatarajia wakuu wa wilaya watoke humo, maafisa wadhamini watoke humo, wabunge watoke humo, wawakilishi pamoja madiwani, masheha na viongozi wengine. Serikali ina dhima ya kuhakikisha kwamba inawaandaa ili muwe viongozi bora, ili muweze kutuletea maendeleo katika taifa letu. Kesho sisi tunapokuwa wazee, basi muweze kutuhudumia, kwa sababu hata unapokuwa mzee bado unahitaji huduma. Huwezi kupata huduma mzuri kama kijana hukumuandaa. Vijana wetu wanafunzi, ni imani yangu kwamba hamtotuangusha. Labda niwaulize, je, mnaniahidi kwamba zawadi ambayo nitaitoa itabakia skuli ya Wingwi? Naomba mikono juu.
Mbona hamnyanyui?
Naomba mikono juu.
Ela munsikia nyie.
Kwamba mtashikilia ubingwa.
Mtashikilia ubingwa ili zawadi ninazotarajia bakia skuli ya Wingwi.
Nyanyua hapa basi, fanya hivi.
Asante sana.
Hongereni.
Kwamba sisi kama viongozi tunaendelea kushirikiana na Wizara ya Elimu pamoja na sekta nyingine, huduma za maji, lakini kwa huduma za umeme, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaendelea kupata huduma bora na safi kama ambavyo serikali imeahidi. Sasa kwa upande wa walimu, niendelee kuwapongeza walimu kwa kuendelea kutoa elimu kwa vijana wetu. Licha ya mazingira yaliyopo, lakini bado wanaendelea kujitoa, kutumia muda wa ziada, kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu. Vijana, walimu wetu wote tunawapongezeni sana, na serikali yenu inaendelea kuangalia maslahi ya walimu pamoja na mazingira bora. Na sisi kama viongozi wenu tutaendelea kuwasemea changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili walimu pamoja na wanafunzi. La msingi walimu, tuendeleeni kutukamata mkono kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu bora na kutumia muda wa ziada kuwapatia elimu kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mitihani yao. Afisa Mdhamini alisema hapa kwamba baada ya kukabidhi vifaa hivi, si kwamba sio mwisho, huu ni mwanzo. Tutaendelea kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba skuli zetu tunaendelea kutatua changamoto ambazo zinakabili skuli zetu ili watoto wetu, vijana wetu waendelee kupata elimu bora. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwaomba walimu kwamba vifaa hivi tuendelee kuvitunza, na sina shaka kwa hilo kwamba mtavitunza, lakini mtavitumia kwa matumizi sahihi ambayo tulikusudia. Photocopy machine na hiyo kompyuta aina ya laptop itatumika ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaendelea kupata mitihani na kupata uzoefu wa kuikabili mitihani yao. Walimu, niendelee kuahidi kwamba mimi kama mbunge tutaendelea kushirikiana pamoja. Muda wote nitapita maskulini kuendelea kusikiliza changamoto zenu. Nafahamu changamoto ni nyingi, lakini changamoto ni sehemu ya maisha. Lakini changamoto tuzigeuze kuwa fursa. Tuendelee kuwa wazalendo walimu. Uzalendo unaanza hapa. Mwalimu unaofanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu bora ni sehemu ya uzalendo. Kwa hiyo walimu wangu pamoja na wanafunzi, Naombeni sana mtuunge mkono kwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye mitihani inayokuja. Lakini kwa upande wa wazazi, tuendelee kutoa mashirikiano kwa walimu, kwa sababu mtoto hawezi kusonga, hawezi kufanya vizuri bila kupata mashirikiano kwa walimu. Lakini kamati ya skuli ni kiunganishi kati ya skuli na wazazi. Kamati ya skuli tuendelee kutekeleza majukumu yetu kuhakikisha kwamba tunahamasisha wazazi kuweza kutoa mashirikiano kwa walimu ili watoto wetu waweze kufanya vizuri katika mitihani yao. Sina shaka chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya skuli na wenye vitu wengine hilo linafanyika. Ndugu walimu, baada ya kueleza hayo, kama nilivyosema kwamba adhima yetu au lengo letu la leo ni kukabidhi photocopy machine kwa skuli tatu: skuli ya Chwaka Tumbe, skuli ya Mtemani pamoja na skuli ya msingi Wingwi. Hii ni mwendelezo wa ahadi zangu ambazo niliahidi. Baada ya hayo, amefika hapa viongozi wetu wa chama ambapo ni katibu wa wilaya wa CCM. Kama nilivyosema kwamba amekuja kuja kushuhudia, kwa sababu kila kitu wale lazima wafanye nini? Washuhudie kwamba yale tulioahidi tunatekeleza, na huu ndio utaratibu wetu kwamba viongozi wetu muda wote wanatutaka tuwe kwa wananchi, kusikiliza changamoto za wananchi, kusikiliza kero na hatimaye kuzipatia ufumbuzi. Ndugu katibu, karibu sana. Leo kama nilivyokueleza kwamba nipo kwa ajili ya kutekeleza ahadi ambayo niliiweka, na nimepata taarifa kwamba Mheshimiwa DC pia anakuja, lakini tutaendelea, hatutomsubiria tena. Nadhani viongozi washatosha, tutaendelea, tutamwakilisha na tutamueleza kwamba kile tulichodhamiria kimekamilika. Viongozi wangu, wazee wangu, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Nadhani sasa utaratibu utafuata wa kukabidhisha vifaa ambavyo tumekuja navyo kwa lengo la kuendeleza elimu kwa vijana wetu. Nawashukuru sana wazee kwa kunisikiliza.
Hebu chenye ncha kidogo kichane hapa.
Ukishuhudia hujakabidhi alafu
Kwanza ni mbili hizi.
ni mbele na hiyo ni sawa.
Kwa hivyo watatumia kwa pamoja au
Hii ni Chwaka Tumbe, hii ni Mtemani, hii ni hapa.
Hawa wanayo wao waliomba hii Mtemani waliomba
okay. Kwa hivyo mtamkabidhi mwenye mwalimu mkuu, tutakabidhi mwalimu.
walimu
Ndugu walimu, ndugu wanafunzi, wazee wangu, mimi mbunge wa jimbo la Wingwi Omar Issa Kombo nakabidhi rasmi vifaa hivi, fotokopi mbili pamoja na laptop kwa ajili ya skuli ya Chwaka Tumbe, Mtemani pamoja na Wingwi. Nakabidhi hili vifaa hivi kwa afisa mdhamini Wizara ya Elimu Pemba. Nashukuruni sana.
Mimi afisa mdhamini Wizara ya Elimu, kwa niaba ya wizara nakiri kupokea vifaa hivi kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Wingwi, photocopy mashine mbili na laptop, vikiwa vipya kabisa, vikiwa na viwango. Na tunakushukuru Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya wizara, tunasema ni vifaa ambavyo vimetufika wakati mwafaka na tutasimamia matumizi yake ili vidumu kwa muda mrefu. Asante sana, tumepokea.
Skuli ya Chwaka na mwalimu mkuu skuli ya Mtemani na mwalimu mkuu skuli ya Wingwi Msingi.
Chwaka, hii laptop ni kwa ajili ya Wingwi.
Hii ya Wingwi Msingi.
Mwalimu, tuanze na Wingwi Msingi. Mimi afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Mwalimu Habib Nassor, leo tarehe 11 mwezi wa 8 na kabidhi mbele ya hadhara hii laptop hii mpya kabisa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, na ikabidhi kwa mwalimu mkuu skuli ya Wingwi Msingi, na namtaka ende akaitunze na ikatumike hii kwa ajili ya shughuli za kitaaluma ndani ya skuli yetu ya Wingwi, ikiwa ni pamoja na uchapaji wa mitihani, uandaji wa ripoti mbalimbali, na isaidie kurahisisha mambo ya kujifunza kwa watoto wetu. Naomba nikukabidhi.
Na mimi mwalimu mkuu skuli ya Wingwi Msingi Mohamed Ali Rubea nakiri kuipokea na naahidi kuitunza na kuitumia sahihi kama tulivyoelekezwa.
Mimi Afisa Mdhamin Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba kwa ruhusa na kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge na hadhara yote iliyoko hapa nimkabidhi mwalimu mkuu skuli ya Chwaka Tumbe fotokopi ya mashine mpya ya kisasa yenye viwango ambayo imetolewa kama ni msaada kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Wingwi, iende ikatumike pale kwa shughuli za kitaaluma, itunzwe ili idumu kwa muda mrefu na itumike kwa shughuli za kitaaluma peke yake. Naomba nikukabidhi mwalimu mkuu.
Asante sana. Tunashukuru Mheshimiwa mbunge kutufadhili hii, na tunaahidi kwamba tutaifanyia kazi ile ambayo inatarajiwa ni kupata matokeo mazuri. Tunashukuru kwamba hii ilikuwa ni changamoto ya muda mrefu leo, lakini imetatuka. Tunaahidi kuitunza na kuifanyia kazi.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali leo tarehe 11 Agosti nakabidhi fotokopi ya mashine mpya kabisa tena ya kisasa ambayo imetolewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Wingwi, na ametutaka fotokopia hii tuikabidhi kwa skuli yetu ya Mtemani Msingi. Kwa hivyo, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya Wizara ya Elimu naomba kuikabidhi kwa mwalimu mkuu.
Mimi Wahida Saleh Hamadi, mwalimu mkuu skuli ya Mtemani, naipokea kwa furaha mashine hii, photocopy machine, kwa ajili ya skuli ya Mtemani. Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa mbunge, na shukrani nyingine zikufikia afisa wangu mdhamini. Naipokea na naahidi kuipokea na kuitunza, pia kwenda kuifanyia kazi, kwa sababu ni changamoto ambayo ninayo kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo naichukua, naitunza na nitaifanyia kazi, na matokeo mazuri utayakuta katika mitihani inshallah. Mtemani safi! Tuwashangilie Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa afisa mdhamini. Wawa! Nyote semeni kwa pamoja. Wawa!
Mimi natoa neno la shukurani kwa Mheshimiwa mbunge kwa kuamua kwa imani yake kuleta fotokopi hizi kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya watoto wetu. Kwa maana hiyo, mimi napenda Mheshimiwa mbunge awahamasishe wabunge wenziwe pamoja na wawakilishi ili kufuata ili neno hili la elimu. Kwa hivyo wote wabunge na wawakilishi wanatokea sehemu ya elimu. Kwa hivyo wa remember from the beginning, wakumbuke kule wanakotoka. Kwa hivyo mimi kiufupi ni hilo, na aendelee kusaidia hasusan si jimbo la Wingwi tu, pamoja na majimbo yote ya wilaya Micheweni, hasa tukizingatia kuwa awamu mbili mfululizo watu wa wilaya Micheweni waliokuwa wa mwisho wanapata nafasi ya mwanzo. Kwa hivyo juhudi hizi ziendelee na si kwa mbunge yetu. Asanteni sana. Shukrani.
Naitwa Ali Kombo Hamisi, nasoma skuli ya Wingwi Msingi, darasa la 6 A. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Wingwi, Mheshimiwa Afisa Mdhamini wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, na viongozi wote ambao mmekuja hapa, asanteni kwa kutuletea vifaa ambavyo vitatusaidia katika masomo yetu, na tunaahidi kutekeleza kuwa tutavifanyia kazi na tutatekeleza yale mambo ambayo tunaambiwa na walimu wetu.
Endelea.
Asanteni.
Haya, sasa vijana.
Ambaye ni katibu wa CCM wa jimbo hili la Wingwi. Hatuna budi kwanza kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutekeleza ahadi zake na kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuleta msaada huu katika skuli zetu tatu, Chwaka, Wingwi na skuli ya Mtemani, ambapo kwamba tutategemea vifaa hivi vitawasaidia vizuri vijana wetu katika kuendeleza mitihani yao. Na zaidi ya hapo, Naomba walimu na wao kufanya mashirikiano ya dhati ili kuwawezesha vijana wetu ili kuweza kufaulu vizuri katika mitihani yao.
Asante sana.
Jimbo la Wingwi, ndugu viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi Jimbo la Wingwi, ndugu Afisa Mdhamin Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, ndugu waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni ninatoa neno la shukurani kwa Mheshimiwa Mbunge katika kutekeleza majukumu yake ya msingi kabisa, kwa sababu tumechagua wabunge kwa ajili ya kutatua kero za wananchi, na kero za wananchi zinajikita katika maeneo mbalimbali, hasa katika huduma ya kijamii, ikiwa elimu ni eneo mojawapo la sehemu hizo. Kwa hiyo jambo lililofanyika hapa ni jambo kubwa na la kupigiwa mfano, kiasi kwamba hii huduma itakayotolewa kupitia vifaa hivi itasaidia kurahisisha mahitaji ya wanafunzi wengi katika skuli zilizotajwa. Kwa hiyo si jambo dogo, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kiongozi huyu. Lakini pia nitoe nasaha, tuna kawaida tukipewa vifaa kama hivi matunzo yanakuwa ni machache. Nitoe wito kwa Wizara ya Elimu na hasa walimu wakuu waliokabidhiwa vifaa hivi wavitunze na vitumike katika mazingira yaliyokusudiwa.